Haya ndio matatizo ambayo Diamond Platnumz Simba ameweza kuyapitia. Tatizo la kwanza limekuwa ni kufungiwa kwa nyimbo na BASATA. Nyimbo hizi zilikuwa ni Haleluya aliyoshirikisha kina Morgan Heritage, na ya pili ilikuwa Wakawaka aliyoimba na kina Rick Ross. Ilisababisha hasira na kuweza kujibu vibaya Instagram, jambo ambalo lilisababisha kufikishwa BASATA. Na baada ya hapo ikatoka milioni 30 kuweza kusuluhisha hilo jambo liweze kukaa poa kabisa. Tatizo la pili ni ugomvi wake na Clouds Media Group ambao ulipelekea nyimbo zake zote za WCB kutopigwa ndani ya Clouds TV na pia Clouds Radio. Baada ya hapo jamaa alijiongeza na kuweza kuanzisha TV station ya Wasafi TV, lakini baadaye akaanzisha radio station inaitwa Wasafi FM, na hivyo akaweza kulitatua hili tatizo ambalo lilikuwa linaweza kumuua kimziki kabisa. Tatizo la tatu ilikuwa ni vifo vya hawa hapa watendakazi wa WCB, vijana waliopata ajali. Hii ilisababisha kupungua kwa watendakazi wa WCB Wasafi, na vijana hawa walikuwa wakipigana kuweza kusababisha WCB inazidi kuwa kubwa. Vifo hivi vilitokana na ajali ya gari. Hawa madogo walipata ajali ya gari na kuweza kufa wote wawili. Kwa hiyo ilikuwa ni msiba mzito WCB. Pigo la nne kama unavyoona hapo ni kutokewa na msanii machachari wa WCB, alikuwa anaitwa Rich Mavoko. Jamaa aliamua kujitoa kwa maslahi zake binafsi kwa sababu jamaa alikuwa ni mbinafsi sana, anapenda mafanikio yake peke yake. Kwa hiyo aliamua kutoka WCB. Hili likawa ni pigo kubwa kwa WCB, kuondokewa kwa msanii kama huyu hapa, alikuwa anaitwa Messi wa Bongo Flava, Rich Mavoko. Lakini jamaa aliendelea kuvumilia tatizo hilo. Pigo la tano ni kuweza kuachana na Zari. Kuachana kwa Diamond kwa Zari ilikuwa ni pigo kwa sababu Diamond ana watoto na Zari, kwa hiyo amebaki tu kuwa baba mlezi, lakini sio mme wa Zari right now. Ni pigo kubwa na ilimuuma sana, lakini hakuwa na jinsi kutokana na kwamba Zari mwenyewe aliweza kuamua. Lakini kwa sasa jamaa amejiongeza na ana mke mwingine, kwa hiyo tatizo limekuwa solved. Tatizo namba 6 ilikuwa ni skendo ya kuvalia kikuku kama unavyoona katika picha hapo. Skendo hii iliweza kusababisha jamaa akapunguza ile heshima au ilimshushia heshima kwa kiwango kikubwa zaidi. Mashabiki walitokea kumlaumu kwa nini anavalia kikuku. Kwa hiyo kutokana na hiyo ikawa kidogo ni pigo kwake, kutokana na kwamba mashabiki walimjia juu sana Diamond Platnumz. Na pigo la tisa liliweza kuwa kuachana na Hamisa Mobetto baada ya kuwa amemnunulia jumba kubwa la ghorofa. Baada unajua Diamond alimuhonga mjengo wa maana wa ghorofa Hamisa Mobetto, lakini huku na kule Hamisa Mobetto aliamua kusaliti na kuamua kumpata huyu mume wake mpya kama unavyomuona katika picha hii hapa, Hamisa Mobetto akijiachia kabisa na njemba mpya kabisa mjini na kutokea kumwacha Diamond. Pigo namba 8 lilikuwa ni hili hapa la Hawa Wanitarejea kuweza kuugua. Aliugua ugonjwa wa moyo na hivyo kupelekea kwenda kutibiwa India. Gharama tu za matibabu zilikuwa milioni 30, lakini gharama za jumla zimeweza kuwa milioni 50 kwa sababu kuna ongezeko la gharama. Lakini baada tu ya kutibiwa, Mungu ni mkubwa, aliweza kupona. Na baada ya hapo jukumu la Diamond likawa tena kumpa mtaji. Kwa hiyo ikawa ni pigo kwa kipesa, jamaa pesa nyingi ilimtoka. Pigo namba 9 kwa Diamond Platnumz lilikuwa ni kuhusishwa na mishe za kishoga kutokana na design yake ya kusuka nywele hii hapa, ambayo ilitokea tu amesuka hivyo akawa ameposti, basi mashabiki wakaanza kumponda na kusababisha heshima kushuka. Baada ya kugundua hicho kitu, tatizo akalitatua kwa kubadilisha style ya nywele na kupiga hii hapa style ya rasta. Baada ya hapo ikawa imekwisha hiyo. Pigo la 10 ni pigo ambalo lilihuzunisha watu wengi baada ya jamaa kupatwa na ajali alipokuwa Marekani. Hii kiukweli kabisa ili jamaa alinusurika kufa kutokana na kwamba ajali na mawili kupona ama kufa. Lakini Mungu ni mkubwa, jamaa licha ya hofu kutanda sana, lakini aliweza kutodhulika wala kuumia sehemu yoyote na kutoka mzima kabisa na kuendelea na show au ziara ya show Marekani. Pigo la 11 ni pigo lililokuwa likihusiana na video za utupu, ambapo baada ya kulewa Bilea aliweza kujishuti na Hamisa Mobetto wakiwa kitandani pamoja na mwanamke mzungu. Baada ya hiyo alipigwa faini ya milioni 30. Na hili tukio alipigwa faini yeye, lakini pia alimlipia Hamisa Mobetto, kwa jumla ilitoka kama milioni 60. Kwa hayo ni matatizo aliyopitia Diamond Platnumz.